Na siku ile nitapata simu yako, nichukue simu yako nipate mmechat na Collo, nitavunja hiyo simu chini. Nikipata tu mtu yote kwa hii nyumba ati amepigia Collo simu, hiyo simu jue utapata tena. Kwa hivyo muwe watoto ambaye wako na heshima, muwe watoto ambaye mnajua kesho maisha yenu itakuwaje na kesho kuta itakuwaje na maisha yenu baadaye itakuwaje. Kwa hivyo maneno hiyo mimi nashughulikia kutafuta Collo. Nikipata Collo nitaweka Collo ndani ndiye aniambie mahali ambaye ameficha.
Niko peke yangu jo.
Ai. Kwanza ni confirm bro. Bro, uko sure uko peke yako?
Niko peke yangu.
Mazee angalia vizuri eh?
Kwani kuna shida?
Hakuna shida yote.
Eh.
Sisi tumekuja tu kukutembelea.
Kunitembeleaje? Huko ni jikoni mjo.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Mimi kama umefunga simu.
Hamjaongea na wewe msichana bro.
Sijaongea na yeye.
Umemwambia kwanza afunge simu one week ndo asijulikane place yako.
Hapana. Hiyo naye sijui hiyo maneno. Hata nyinyi ndio mnakuja kunipatia hiyo taarifa, mimi hata sikuwa najua. Hiyo maneno hata sijui. Hata kama wewe ni mwanaume unaweza unachukuaje mwanamke kutoka kwao kabla mlete kwako tunaenda kumficha mahali pengine? Si unamleta hapa juu ya kufanya kitu.
Si maybe uko na rafiki tena mwingine mahali msichana.
Ah, yani mimi nipelekee rafiki yangu mtu wangu.
Sijui unajua tunajua kwa mamake anajua kwako, sisi pia tunajua kwako.
Ya, hata ndio hata kama lakini siwezi nikatoa tidemi yangu hapa napeleka kwa rafiki yangu ati alale na yeye.
Ama maybe mchana.
Kuna haja gani niende kamficha kwa mtu mwingine na kuna kwangu?
Unajua unaweza sema acha akae huko mchana, juu mchana ndiye anatafutwa alafu usiku arudi kwako.
Usiku.
Hapana.
Lakini Collo sidhani. Sidhani.
Ama madhe pia ako hapa kwako.
Hapana, hata mnaweza au hayuko.
Maybe amejificha kwa room.
Siwezi yake. Siwezi mficha. Kwa nini mfiche? Sitamtia mwanangu mahatiati, matatani. Kwa nini mfiche? Siwezi. Naweza mtia mwanangu hatiani.
Nitaenda, lakini kitu ikinifanyikia wewe ndio nitakublame. Na next time ni na next time nikitoka kwetu msijaribu kunifuata na huyu mnakuja kunitafuta, hata wewe Raf msinifuate.
Aje na umekataa kunisikiliza, si unisikiliza Raf?
Mwachane tu na mimi hivyo.
Sasa unajua kitu by the way, kitu ni place ne.
Sasa kitu kikufanyikia aje, mimi ndo mwenye makosa na Raf ndo anakuambia.
Wewe si ndio umewaleta nirudi home.
Si ndio? Lakini sasa umesikiliza Raf. Sasa kitu kikufanyikia uliza Raf.
Nimekwambia next time usinitafute next time, usijaribu kuwaleta mahali niko, usinitafute hivyo.
So mimi
Usiwahi waleta mahali niko.
Sasa unajua
unaona tena unaingiza.
Mnajua nyinyi mkikuja mkiongea naye unajua hasira iko chini, lakini sisi tukiwa kwa nyumba, unajua mimi ndo namjua vizuri. Unajua kwa kamera hizi katoa ukali, mimi ndo namjua, no wonder nimetoroka.
So you mean off camera tukishatoka na ana change.
Hapo hasira yake inakuanga chini juu unajua kuna venye nyinyi mnamuongelesha, lakini tukibaki sisi wenyewe ndio maana niliepa. Na next time usinitafute.
Mimi kutafuta lazima nitakutafuta tu. Mimi hata unikasirikia aje, lakini wewe ndo unajua. Wewe ndo mama mtu. Najua amenikasirikia lakini cheki, ngoja ngoja usiingize hizo vitu hapa.
Sasa yeye ndo mama sasa mwenye ako na mtoto wako.
Na mtoto si wangu. Tumemaliza, tuende na udem.
Mshaanza, hebu tu achana hata na hiyo story.
Sasa si machana na hiyo story ya Liches. Hiyo story ya Liches usiseme.
Na yeye asinitafute.
Yeye ashakwambia usimtafute.
Asiwahi.
Kumtafuta lazima nitamtafuta tu.
But okay, nyinyi mimi hiyo mapenzi yenu mtafanya baadaye.
Si mapenzi.
Okay, yes, guys, ni Raf hapa. Tumekuja hapa hivi kwa rafiki ya Esther.
Wallahi, si unaona nilikwambia mimi sina udem.
Ndio tumempata, bahati nzuri tumempata hapa. Lakini sasa umesema hauko na huyu dem, ndio. But hatuwezi jua kama maybe ulimtoa hapa hapo kwako ukampeleka, wewe ndio ulimleta hapa.
Haya, hapana, simuulize ndo huyo hapo mwenyewe, simuulize, si ndo huyo.
Huyu Esther alikuja aje hapa?
Amekaa tu siku kadhaa.
Alikuja na nani? Alikuja na huyu ama peke yake?
Alikuja peke yake. Eh.
Au kumuona mtu yeyote?
Hakuwa na mtu yeyote. Hata hakuniambia reason.
Na
So maybe saa yenye mniambie juu ndo mmekuja.
Sasa Esther kuna shida imefanyika huko home kwao, ndo maana yake ametoka. But mzee wake anamtaka, kuna shughuli wanafaa kufanya, yani wa solve kama kifamilia. Ndio maana tumeamua tukuje na wewe unajua huyu ni nani kwa Esther. Yeye ndiye amefanya tukakuja hapa kwa Esther. So tulikuwa tunaomba tu kama unaweza turuhusu wewe tuende na Esther, at least mzazi wake hawezi kumuona, maanake alitoka huko hata wao hawajui place yako, amezima simu. Esther, uko aje? Uko sawa kweli?
Niko Sawa.
Kwa sawa. Na
Na mbona huku niambia unakuja huku? Hata kunipigia simu.
Si nilikwambia nimeachana na wewe. Sasa nakwambia ya.
Sasa maisha na mimi. Unajua vile buda yako amefuse huko nje. Unajua amesema ati akinishika mimi atanimada yenyewe. Anajua eti mimi niko na wewe na mimi siko na wewe.
Si hata kina Rafu wamekuja mchukuane mwende muongee huko na mimi. Si anaamini hawa.
Nani?
Hata waamini tu.
Anawaamini aje?
mzee hawezi tuamini saa hizi.
Sasa mnataka aje?
Si tuko tunataka tu at least tuende tu home. Vile tumekupata hivi, tuende home ukaeleze buda place ulikuwa. Manake mzee anajua uko kwa Kolo. Ama Kolo ndo amekuchukua amekuficha.
No, huko siendi.
Manake simu yako iko off since
Niliweka off wasinitafute.
Unajua unaingiza kwa mashida zenye mimi hata sifai kuwa. Unajua buda yako anadai kunipeleka stage. Na amesema akikutana na mimi sijui atanifanyia nini.
Hata kupeleke tu.
Na kabla hajanipeleka stage inamaanisha nini? Si atakuwa amenipatia binti nyingine moja sana.
Lazima utakula beating.
Na ati mimi sikuwa na udemu sikii. Hata afadhali ningekuwa naye yenyewe, hata nikipigwa yenyewe najua yenyewe nilikuwa na Esther.
Bro, uko sure tu wewe si wewe umemleta hapa.
Si ndio hiyo evidence umeambiwa?
Sasa si huyu amekuleta hapa.
Na si yeye.
Si mpango mmepanga nyinyi watu.
Wewe mbona uniamini?
Okay, tumekuja hapa tumempata hapa, ndio ako na rafiki yake ndio. Wewe ndio umetuleta juu ndio close friend wake.
Si ndio?
Na sasa okay, huyu ndio close friend wake. But hatuwezi amini, hatuwezi kuwa 100% sure kwamba Esther alikuja peke yake. But kitu tunashukuru ni tumempata.
Huko sio na ndio anaongea na mdomo yake na ndio best yake anasema.
Bana, unaweza kuwa umesindikiza mtu mpaka mahali unaambia enda kwa so and so. Sikae kwa.
Kwa nini mtoto? Si ndio umuulize kama nilikuwa na yeye?
Sasa hizi katuambia but haina shida, bora tu tumempata. So Esther, naomba turudi home. Vile tumepata hivi, manake mzee alisema anataka kutafuta Kolo na atanitafuta na mapolisi. Na sasa haina haja ukae hapa babako amtafute Kolo bure, amfanyie kitu mbaya, yetu tunajua place huko. Sisi wenyewe tukienda huko kwenu tumueleze mzee hata tuelewe. Saa hizi mzee wako hatuamini. Sisi sasa lawama ni kwetu na Kolo. Sisi ndio tunajua.
Sana sana mimi. Sana mara kufanya mpango.
Na sana ni wewe. Na wewe pia ukikosa kuleta huyu dem, sisi pia unajua tutaingizwa kwa hiyo shida. Sasa ndio maana yake tuliamua.
Nyi kwanza ndio mmeniharibia maisha.
Bro, sisi tumeharibu maisha.
Mmeniharibia maisha.
Sisi tulifanya sanitization kama kawaida.
Umeshaniharibia maisha.
Wewe ndio umeharibu.
Wewe fanya aje? Wewe rudi kwenyu. Mimi sitaki maneno kwa mingi. Hebu ongea na yeye arudi kwao.
Esther, turudi home. Turudi home. Tukaelezee mzee tumepata mahali fulani na umueleze wewe chenye umetuambia hapa umueleze. Sawa. Ama uko na kitu muhimu sana yenye mbona sana sana ulitoka home?
Si babangu ni mkali.
Mkali na nini?
Ati mkali na unaona tangu hiyo siku wewe amekuwa akinikelelesha. Sasa naona imagine Liches alinikosea lakini anaona mimi ndio mwenye makosa. Sasa ananikolelesha, ananiongelesha vibaya, ni mkali, maneno mingi mingi. Sasa venye Liches amekuja kwa nyumba ndio sasa imekuwa worse. Sasa mimi nikaona sitaki stress na sitaki kila saa hata nikifanya kitu haoni mzuri, mara wewe ni mbaya, sijui wewe ni mkubwa utumie akili na Liches alinikosea. Sasa nikaona sitaki stress, acha tu nijipatie space, niwatokee hata wajui mali yako, naona hata nilizima simu. Huko sirudi.
Sasa ndio unajua at least umesema alikuwa mkali kwako, lawama yote nakuwekea wewe. But mi naomba tu tungeenda, mimi nitaenda na wewe. Tungeenda umweleze tu haya maneno asikie. Maybe hata
Sasa nishamwambia amekataa kusikia. Na shida tu ni huyu.
Sasa shida, okay, shida ni Kolo.
Sababu unaendelea kukaa hapa na unaniongezea shida.
Kwanza wewe ndio ulianza na hizi shida zote, wewe ndio ulianza na hizi vitu zote.
Hapana, hawa ndio walianza na hii shida zote.
Sasa bro, mimi unaniwekea lawama.
Wewe umeniharibia maisha. Na wewe fanya aje? Rudi kwenyu.
Na wewe pia ukaniharibia.
Mimi sitaki mashida.
Sasa babangu anaona mimi ndio mbaya kila kitu.
Nikakuharibia nini?
Anasema wewe ni first born, situmie akili, wewe ndio umeniharibia maisha.
Unajua bro, wewe ndio umeharibu.
Nimekuharibia maisha wapi?
Relationship ya babangu na yangu iko hivi saa hii, si venye kitambo, ni juu yako.
Nijua huyu pia.
Sasa juu yangu aje mimi makosa gani?
Joel ni expose.
Sasa kwa hivyo ulikuwa unataka tu ufichwe.
Hapana. Sio hivyo.
Singekuwa ikuje tokeleze juu kama Liches alikuwa na mimba tayari.
Hapana. Sasa tufanye aje? Hata tuko hapa kuargue.
Tujaribu convince udem arudi kwao juu mimi sitaki kwenda CNJ saa hii. Sitaki kwenda stage.
Sawa. Mwambie aende home.
Cheki.
Kama ni wewe sitakusikiza, kama ni Rafu nitamsikiza.
Kwa hiyo Raf sasa ndo mtu wako.
Wewe sitaki stori zako.
Mimi si mtu wake, mimi najaribu tu kuambia at least mrudi tu.
Ah, juu inaonekana wewe sasa ndo mtu wake.
Hii maneno iko tu sawa.
Ah, sawa mwambie, mconvince.
Sasa mtu wake aje bro?
Ah, wewe mwambie, mconvince sawa. Mconvince.
Okay, Liches, kitu iko hapa ni, I mean, Esther, I'm sorry.
Mimi si Liches.
Kitu iko hapa, naomba tuende home. Tutaenda naye.
Hapana. Nikifika huko
Mbona utaje? Si unampeleka ndo sasa mzee aone.
kwani wewe ni wazimu? Mzee yake tu hata nikifika unafikiri atanipatia hiyo chance ya kuexplain? Sitakuwa ashanipiga ma 1 2.
Sintakuwa hapo.
Tutakuwa sasa, hebu wewe angalia hii mwili na wewe angalia, tuko the same, tutapigwa wote. Mimi labda siku nyingine, lakini sasa hii nimpeleke, sasa tajua alikuwa na mimi hizo siku zote. Hata kabla sija explain nishapigwa ma 1 2.
Si mimi nitakuwa hapa nitakutetea bro.
Hai, ndugu, haikuwagi hivyo. Wewe convince udem aende kwao, aende ukaambie mzae wake.
Hata sasa mzee ataelewa aje kwamba unajua nikimpeleka saizi maybe mzee atasema nimemtoa kwako.
Sasa unamwambia, si wewe uko na evidence, umemkuta kwa rafiki yake.
Hata amini. Hata amini.
Hata kuamini aje na uko na videos ndio hiyo hapo. Si unamuonesha?
So nataka tu nikamuonyeshe video, nimuonyeshe hapa ni tumempata.
Si ndio? Mimi juu siwezi enda na yeye, mzae yake hata hizi nipatie hiyo chance ya kuexplain.
Sasa wewe unadhani utawahi kanyaga kwa kina Liches?
Hey, inaonekana hivyo.
Na in case babake anataka akuone.
Hai, anitafute. Mimi siwezi enda kwake. Anaweza nikafika kwa nisikie mlango umefungwa, wewe. Siwezi.
Huwezi pigwa bro.
Ai.
Unajua saizi ni wanajaribu kutengeneza hili. Unajua tulikuwa tuongelee, tulikuwa naye ilikuwa tuongelee mambo na Liches ball yake. But since Esther alitoka, ikabidi sasa mambo na Liches ameweka kando, maanake alikuwa anataka aeke hao watoto chini awaongeleshe. But huyo alikuwa ametoka. Hiyo siku ndio sisi tulijua vile tulienda hapo. Hatukuwa tumepigiwa simu tukaambiwa. Maanake walidhani Esther ako tu around. Unaona? Kumbe ndio akaona imepita siku mbili, siku tatu akaona iko serious.
Rafu. Tuko hapa convince udem aende kwao, so eti mimi pia niende.
Ni sawa, vile umekataa kwenda, mimi sina shida. Bora tu mimi usije kunipigia simu ati oh Raf, nimefanywa hivi na hivi.
Sasa unataka niendeje saa hii? Hadi unajua hiyo situation ikitoka wewe mimi hapa na huyu niende. Unafikiri baba yake atanipatia hiyo chance ya kuexplain it ilikuwa hivi na hivi na hivi tumempata wapi? Wewe niambie.
Si Esther kwa hapa atakutetea.
Hai. Wewe unasikia baba yake ashaeka chuki na yeye.
Evidence ndio huyu atasema.
Budake ashaeka chuki na yeye, atamsikiliza wapi?
Okay, sasa mimi kama mimi sana kurepresent nikienda na Esther kwao.
Yes, juu hadi Esther naona ameshakukubali.
Sasa mimi nikipigwa huko hivyo nipigwe juu yako.
Yeah.
Ati mimi ndio nilikuwa na njama, mimi ndio nilikuwa na njama na wewe kuficha Esther.
Unapigwa juu yangu na naona pia Esther ashakukubali.
Sasa juu baba amekuwa mkali, ngoja.
Esther si ashakukubali.
Sasa juu baba amekuwa mkali nikaamua kwenda kutoa Esther place tulimficha na wewe.
Ha? Hiyo sani yako juu pia Esther amekukubali, saa nyinyi ndo mnajuana, convince tu aende kwa nyumba. Mimi naona amekataa kunisikiliza.
Mimi siwezi jua mpango yenu. Esther, tukutane ndo home.
Na nitafikiria.
Sisi tutafikiria, unajua tukikuacha hapa, maybe utakuwa na
Sio tutafikia unatoka saa hii.
Kwani unanilazimisha?
plan ya kwenda mahali pengine.
Kwa hiyo ndio hizi vitu zote.
Haina shida, hiyo iko kwa past saa hii. Mimi sitaki kwenda stage. Wewe jua hivyo, unaenda kwa nyumba saa hii.
Tuende tu kwa nyumba saa hizi, manake ukisema utafikiria itachukua muda. Ndio inachukua muda, maybe babako atakuwa ashafanya connection na masanse akamwendea akamtafuta huyu. Afanyiwe kitu mbaya.
So unajua hata akishikwa, watapata evidence juu hata sitakuwa huko. Sasa hata hawezi kushika.
Ati hawezi nishika. Unajua mzee wa
Kama hujafanya makosa hakuna haja uogope.
Ati sawa, sijakataa, lakini buda yako hatanielewa. Anajua uko na mimi.
Atakuja huko ndani na si atanikosa. Sasa isikushika.
Hiyo sio shida, hata niulize mtoto wangu ako wapi? Mimi nitamjibu. Nafikiri atanipatia hiyo chance ya kuongea.
Sitajitetea bro kama hivyo.
Hata nikimwambia ati kwa udemu, nafikiri ataamini.
Mimi pia bado sikuwa naweza kuamini kwamba tumepata Esther hapa. Unajua ile siku tulisema mnatuleta hapa hivi. Sasa unajua hatukuja the same same day. Ndio ulishamwambia tunakuja huku, so stop.
Mimi muulize mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Sisi jua bro.
Si ndio huyo hapo, si muulize.
Sasa simu yake ilikuwa off. Ama kwa tumia simu nyingine?
Mimi hata stori za huyu anili.
Kama story za huyu umekata, mbona unatoroka basi kwenu? Haina haja utoroke soon.
Babangu ananitetesha, ananiongelesha vibaya. Hasira zote ziko kwangu.
Sasa unamwambia tu mwachane na Kolo. Umwachia Kolo kina Liches.
Hata nakupatia hiyo chance ya kunini.
Unasikia alafu mimi ndo nataka niende eti nipeleke eti niongee. Unafikiri hiyo chance nitatoa wapi? Na unasikia hadi huyu mtoto wake anasema hakuna hiyo chance. Fanya aje? Convince udem aende kwao. Mimi mambo ya kwenda stage sasa sitaki. Sawa, maneno iishe. Ni hivyo. Ndio naona amekataa kunisikiliza na kusikiliza. Mwambie.
Sasa tunaenda home sasa hivi vile tunaongea hivi, tunamaliza video na tunaenda home. Utafikiria mbele tukishafika home, umueleze mzee kwa hivi na hivi na hivi na reason why ulitoka. Maanake tukikuacha hapa hivi utapiga tena kile kingine, uende kwa rafiki mwingine, na hivyo ndio tutakukosa. Na si hatutaki.
Na mimi marafiki wengine mimi siwajui. Msaiti akipotea tena msiniambie eti oh Steve, Steve. Mimi marafiki wengine siwajui. Nawajua tu lakini sijui kwa.
Kwao. Unajua kuwaona.
Sisi people wanakaa.
Sawa. Mimi vile nimeona Esther hivi, mimi Esther si tutaenda tu home. Sioni kama nitakuacha.
Ni sawa nitaenda, lakini kitu ikinifanyikia, wewe ndio nitakublame. Na next time ni na next time nikitoka kwetu msijaribu kunifuata na huyu, mnakuja kunitafuta.
Aje na umekataa kunisikiliza, si unisikiliza Raf?
Hata wewe Rafu msinifuate. Mwachane tu na mimi hivyo.
Sasa unajua kitu by the way, kitu
Sasa kitu kikufanyikia aje mimi ndo mwenye makosa na Raf ndo anakuambia.
Wewe si ndio umewaleta nirudi home.
ni place ne.
Si ndio? Lakini sasa umesikiliza Raf. Sasa kitu kikufanyikia uliza Raf, so mimi
Nimekwambia next time usinitafute next time, usijaribu kuwaleta mahali niko, usinitafute hivyo. Usiwahi waleta mahali niko.
Sasa unajua unaweza kuwa umetoroka home alafu tena lawama ikujie Kolo na
unaona tena unaniingizia mashida zingine.
Ni shida yake.
mimi. Na sasa haina haja.
Huyu ashaamua anipendi saa hii. Ndio maana nataka niende tu stage sijui nikufie huko. Hivyo ndio inaonekana.
But mimi niko sure mzazi wako hawezi kufanya chochote. Ni kama anataka tu aweke chini aongeleshe kama mzazi. Mambo na sijui atakufanya hivi na hivi, mimi sioni. Ni vile wewe uliona mzee ananipiga kelele sana ukaamua kutoka, but hiyo si solution. Hata vile aliongea alisema tu kwanza anataka awaongeleshe. Mambo na Kolo atadeal nayo baadaye. Sasa sijui Kolo mtaongea na mzee baadaye, but after shaongea na
Mnajua nyinyi mkikuja mkiongea naye unajua hasira iko chini, lakini sisi tukiwa kwa nyumba, unajua mimi ndo namjua vizuri. Unajua kwa kamera hizi katoa ukali, mimi ndo namjua, no wonder nimetoroka.
So you mean off camera tukishatoka na ana change.
Hapo hasira yake inakuanga chini juu unajua kuna vile nyinyi mnamuongelesha, lakini tukibaki sisi wenyewe ndio maana niliepa. Na next time usinitafute.
Mimi kutafuta lazima nitakutafuta tu. Mimi hata unikasirikia aje lakini wewe ndo unajua. Wewe ndo mama mtu. Najua amenikasirikia lakini cheki ngoja ngoja usiingize hizo vitu hapa.
Sasa yeye ndio mama sasa mwenye ako na mtoto wako.
Na mtoto si wangu. Tumemaliza turudi na udem.
Mshaanza, hebu tu achana hata na hiyo story.
Sasa si machana na hiyo story ya Liches. Hiyo story ya Liches usiseme yeye ashakwambia usimtafute.
Na yeye asinitafute. Asiwahi.
Kumtafuta lazima nitamtafuta tu.
But okay, nyinyi mimi hiyo mapenzi yenu mtafanya baadaye.
Si mapenzi, wewe pia usikuje na yeye mnanitafuta.
Sasa unajua huwezi niambia nisikutafute unless kama nishakuwa nimejitoa kwa hii story yenu, ndio hata ukipotea mimi sitakuwa.
Na hiyo ni sawa.
Unaona? Kolo pia hatakuwa, si ndio? Kama usha solve hiyo maneno na mzee wake.
Sitakuwa
But still kama bado still mtakuwa pamoja, wewe utaamua kama utaenda na huyu, utachukua huyu ama but mimi sijui wewe utaitwa kule home kwao muongeleshwe. Maybe mzae atataka kujua vile kulienda. So we be ready. Saizi tenda na Esther kwao, wewe utarudi tu home.
cheki.
Vile umeniambia hivyo,
Hebu nipatie vitu zake. Hapa
yeah, anatupea. Vile umeniambia hivyo ati hutaki kwenda home saizi, kwao saizi, nimekuelewa maanake mzee anaweza kupiga before tuanze kumuelezea. Hata mimi hiyo kitu imenikuja kwa akili. Anza kuona wewe ndio ule na Liche na nini na Esther. Akuli tu aanze kupiga kabla tumweke chini, tumuongeleshe. So ni sawa basi. Sasa tunaenda home sasa, si ndio? Sasa hiyo utapack vitu zako tuende. So guys, thank you so much for watching. Manze tumepata Esther, tunampeleka home. Pia tuende tukaone vile mzee wake atasema. So Kolo kidogo ameponea but bado hajaponea. Tutaenda kusikiza chenye mzee atasema. So after there ndio tutasema mzee ataamua after hapo kama Esther tayari ako home. Ni sawa. Na kama unahitajika tafadhali fika. Maanake usipofika Usipofika mzee atajua wewe hii
Mimi sijakataa kufika. Sema ni siwezi enda kwake.
huwezi enda kwake.
Ai, siwezi.
Bro, wacha nikwambie, mzee akikuita unaenda tu. Unaona? Sisi tutakuwa pia, sisi tutaenda peke yako.
Sasa nikienda usiku inabidi utafute mabodyguard wewe wale security ya
Security tutakuwa nayo, tutakuwa
Hawezi kupiga.
kutosha.
haizi sasa mimi
Ah, isikie Kenya ananiambia.
Nitakutetea, hawezi kupiga.
sasa kama huyu atamtetea.
Ati hata kama atanitetea na yeye mwenyewe asha kwa chuki wako hivi na mzae wake.
Si mimi nakwambia. Mimi nakwambia hawezi kupiga, mimi ndo nakwambia.
Sasa utamtetea aje?
Wewe usijali, hawezi kupiga.
Sikia sasa. Na yeye mwenyewe amesema ati yeye sasa na buda yake wako far apart.
Si mimi ndo nakwambia, nikishaenda huko hawezi kupiga.
Okay, sasa si utakuja.
Sawa, tuseme tu inshallah.
Si ati mzee ndo akuje kwenu, wewe ukiitwa fika. Maybe kuna kitu mzuri utaitiwa.
Sasa hii nene huyu mzee akanitia kitu gani mzuri pia acha kunipima.
Si advice poa yani bro. Unajua chenye umefanya si kitu mzuri, si kitu normal yani. Unaona? Kitu umefanya si kitu normal. Sijaiona. Ni mara ya kwanza.
Sawa Raf.
Sawa.
Nimesikia.
Thank you so much manzi. So guys, let's meet in the next video. Tunaenda na Esther kwa. Fanyeni, chukua vitu zako. Cut.